أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na uwezo wake wa kuonana tena katika aljumaa hii ya mwisho ya mfungo tatu ya Dhulhijja. Lakini vile vile kuna haja kubwa ya sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nguvu na taufik ya kuweza kukamilisha mwaka wa Kiislamu wa 1443 na kuanza rasmi magharibi ya leo mwaka mpya wa 1444. Ni jambo linalohitajia shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jana tu, ni juzi tu, ni siku chache zilizopita, wako ndugu zetu ambao tulikuwa nao waliokuwa wakitarajia kwamba wataweza kuuona mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kwa bahati mbaya muda wao umefika, na siku zote muda ukifika haucheleweshwi. Fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda ukishafika hautangulizwi wala haucheleweshwi. Kwa hivyo sisi ambao tumebarikiwa na tumepata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuona mwaka mpya huu wa 1444 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu mpya kwa Waislamu wote duniani uwe ni sababu ya umoja wa Waislamu. Mwaka huu mpya wa 1444 uwe ni sababu ya alwahda baina al-adyani samawiyya, iwe ni sababu ya umoja wa zile dini ambazo zinanasibishwa zote ni dini za kimbingu au ni dini za mbinguni. Iwe mwaka huu ni mwaka wa umoja kwa dini hizo, na kusudia dini ya Kiislamu na ndugu zetu wa Kristo Manasara, na vile vile ndugu zetu Mayahudi.
Mwaka huu mpya wa Kiislamu uwe ni mwaka uliogubikwa na umoja kati ya Waislamu, lakini na umoja kati ya dini zote za kimbinguni. Lakini vile vile mwaka huu wa 1444 uwe ni mwaka wa al-amnu, uwe ni mwaka wa al-aman, uwe ni mwaka wa al-istiqrar, uwe ni mwaka wa amani kwa dunia yote, kwa taasisi zetu, kwa familia zetu, kwa nchi yetu, kwa bara zima la Africa na sehemu zote za dunia. Na mwaka huu mpya ambao tunasherehekea kuingia kwake iwe ni sababu vile vile ya ataayushu silmi, iwe ni sababu ya kukaa kwa amani kwa walimwengu wote na kwa watu wote duniani. Uwe ni mwaka ambao hatutosikia ndege F-16, ndege ya kivita inayoruka katika nchi ya Kiislamu kwenda kupiga kwenye nchi ya Waislamu. Mwaka huu mpya uwe ni mwaka wa utulivu na kukaa vizuri kwa ndugu zetu wa ardhi ya Palestine, wa ardhi ya Masjidul Aqsa. Mwaka huu mpya wa Kiislamu uwe ni mwaka wa akina mama wasiokuwa na hatia, watoto wasiokuwa na hatia yoyote wanaokufa kwa utapia mlo katika ardhi ya Yaman, katika nchi ya Yaman. Uwe ni mwaka ambao Al-Umamul Muttahida, Umoja wa Mataifa, utajua umuhimu na uhuru na istiklal wa watu wa Yaman na sehemu nyinginezo duniani. Kwa hivyo sisi ambao tumeudiriki mwaka huu mpya ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile mwaka huu mpya, kama ilivyokuwa miaka mingine, Muharram unatawaliwa na tukio kubwa na tukio zito na tukio muhimu mno, ambapo tukio hili kiuhakika na kiuhalisia ni uendelezo na sababu ya kubakia kwa Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nalo ni tukio la Karbala, nalo ni tukio la kifo cha ushujaa, cha kishujaa cha familia ya Mtume Muhammad waliouawa kwa sababu ya dini hii, waliokubali kuuawa kifo cha kinyama, kukatwa vichwa. Malengo makubwa ni kwa ajili ya kubakia dini hii. Na ndiyo maana akasema msemaji, Al-Islamu Muhammadiyul asil, Muhammadiyul wujud, Husainiyul baqa. Huu Uislamu tunaouona, aliyekuja kuufunza, akauelekeza, akautambulisha, akaukita duniani ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini aliyeubakisha mpaka leo bado upo, pamoja na kasoro nyingi tulizokuwa nazo sisi wenyewe kama Waislamu, lakini bado Uislamu upo, bado mafunzo yake sahihi ukiyataka utayatambua, yapo. Mafunzo haya sahihi, lau si shahada, lau si kifo cha Abi Abdillahi al-Husayn katika ardhi ya Karbala, mafunzo haya na Uislamu huu unaouona tusingekuwa nao leo, tusingekuwa nao leo. Lakini kwa sababu ya Hussein na kwa sababu ya Karbala na kwa sababu ya yaliyotendeka katika ardhi ya Karbala, leo Uislamu umebakia, haki inajulikana, batili inajulikana. Anayeitaka haki anao uwezo wa kuitambua haki. Anayetaka kutambua mafundisho halisi ya Mtume Muhammad anayo nafasi ya kuyatambua mafundisho halisi ya Mtume Muhammad. Haya yote ni kwa sababu ya thaura, ya mapinduzi, ya shahada ya Abi Abdillah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo maana tumesema ya kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 1444 na katika Muharramu huu tunaitangaza kauli mbiu yetu ya kwamba Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ndiyo subra. Kama unataka kusoma subra, kusoma uvumilivu, kusoma kutahammal, kusoma kuhimili matukio ya kutisha, mabalaa, hakuna kama vile Karbala. Allahu akbar. Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni subra na ushindi. Kama kuna mahala duniani, kama kuna tukio duniani linaweza likawasomesha Waislamu uvumilivu, subra, kutahammal, hakuna kama vile tukio la Karbala. Lakini kama kuna watu wanaotaka kushinda, wana project yao, wana jambo lao, wana kitu chao wanataka wakifanye, na wanataka kishinde kisisimame, basi ni Karbala. Ni wachukue darsa za Karbala, ni wamsome Hussein Karbala. Na ndiyo maana wasiokuwa Waislamu, akina Nelson Mandela, akina walioleta mapinduzi na mabadiliko makubwa India na uhuru wa India, akina Gandhi, wote hao wana maneno mazito walioyachukua kwenye mapinduzi na kwenye mapambano na matukio ya tukio la Karbala la Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Gandhi huyu anatuambia, mtu ambaye si Muislamu, mtu ambaye hana habari na Uislamu, lakini kwa kulitambua vizuri tukio la Hussein Na thaura ya Hussein, anatamka maneno makubwa akisema ya kwamba taallamtu min al-Husayn kaifa akunu madhluman fa antasir, nimejifunza kutoka kwa Husaini, nimejifunza kutoka thaura ya Karbala, vipi ninadhulumiwa na vipi nitafanya mikakati ya kuweza kushinda kama vile mtu aliyedhulumiwa. Leo hii uhuru wa Wahindi, kujitawala kwa Wahindi waliotawaliwa na Waingereza zaidi ya karne moja, Waingereza wakatamka wazi wazi wakati huo ya kwamba tunataka tuwafanye Wahindi wao ni Wahindi kabila tu, lakini kufikiria kwao ni kama vile Mwingereza, kula kwao ni kama vile Mwingereza, kuvaa kwao ni kama vile Mwingereza. Gandhi huyu kwa sababu ya kumsoma Hussein na dhulma kubwa waliokuwa nayo Wahindi wakapata uhuru wao. Kaifa akunu madhluman fa antasir. Kwa hivyo Karbala sabrun wa intisar. Kama kuna darasa la kujifunza uvumilivu ni Karbala. Nakumbuka Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, kabla ya kuondoka Madina Dhulhijja, bali kabla ya Dhulhijja, kabla ya kuondoka Madina, sehemu ya kwanza aliyokwenda kuelekea Karbala wakati yuko Madina ilikuwa ni kuliaga kaburi la babu yake Mtume Muhammad. Nakumbuka mwenyewe Abi Abdillahi al-Husain alipofika kwenye kaburi la babu yake Bwana Mtume, akapata kausingizi, akamuona Mtume Muhammad usingizini. Katika mazungumzo marefu yaliyojiri kati yake na Mtume Muhammad, aliambiwa ya kwamba wewe una nafasi kubwa mno aliyokuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una sehemu kubwa mno, una nafasi kubwa mno mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hussein akamwambia babu yake Mtume Muhammad, ya jadda khudhni ma'ak, basi babu nichukue. Angalia majibu haya. Majibu Mtume anamwambia Hussein, la, nafasi hii uliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuipata hatta tanala shahada, mpaka uende Karbala ukauawe kifo cha kishujaa. Allahu Akbar. Hussein anaambiwa una nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, una nafasi sio ya kawaida. Na ndiyo maana mwenyewe kitukuu chake Maulaya Sadiqul Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akatamka maneno mazito na maneno makubwa. Akasemaje? Akasema kulluna sufunun najat, sisi sote ahlul baiti ni jahazi la mtu kuokoka. Sisi sote maimamu 12 maasumina 14 ni jahazi, ukilipanda unaokoka. Lakini jahazi jepesi zaidi la kuokoka ni jahazi la Husain ibn Ali ashahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo nafasi ya Husaini ni kubwa mno. Alislamu muhammadiyu lwujud, Husainiyu lbaqa, nafasi kubwa aliyokuwa nayo al-Imam al-Husain. Kwa hivyo akaambiwa la, nafasi hii Mpaka upate shahada. Kwa hivyo Karbala ni tukio lililokusanya sifa mbili muhimu kubwa ambazo inshallah katika majalisi zetu zinazoanza usiku huu wa leo baada ya swala ya magharibi ya leo, na zitaendelea kila siku baada ya swala ya adhuhuri mpaka kumalizika siku 12, mpaka kumalizika siku 12, tutakuwa tukielezea Karbala nasrun wa intisar, sabrun wa intisar. Karbala ni darasa ya subra na ushindi. Mwisho naomba ninakili maneno mazuri ya Mujaddidul Asr, mtu ambaye ameurudisha Uislamu ukawa uko hai, tukaweza kuvaa vilemba vya Kishia, tukawa tunaweza kusafiri kwenda Europe, kwenda Amerika, kwenda nchi yoyote Afrika na kilemba cha Kishia, na ikijulikana yule ni shekhe wa Kishia. Aliyeleta uhai huo ni bwana mkubwa wakati wake na marja, wakati wake na naib wa Imamu al-Hujja wakati wake Al-Khumaini al-Azim, al-Imamu al-Khumaini. Bwana mkubwa huyu ana maneno yake, anasema hivi: kullu ma indana min Ashura. Mswaleni Mtume Muhammad. Haya tuliyokuwa nayo yote si kwa sababu sisi wa Irani tuna akili, si kwa sababu mimi Khomeini nina akili, la, min Ashura, ni kwa sababu ya darsa za Karbala, ndiyo ushindi tuliokuwa nao. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi hiki tulichokuwa nacho cha majalis, Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe taufiki katika kuziendesha majalisi hizi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majalisi zetu za mwaka huu wa 1444 ziwe ni sababu ya mshikamano ndani ya sisi wenyewe Mashia, lakini vile vile iwe ni sababu ya maelewano na mshikamano kati yetu sisi Mashia na ndugu zetu Ahlu Sunna katika ardhi ya Tanzania. Mwaka huu mpya uwe ni sababu vile vile ya maelewano makubwa kati ya sisi mashekhe wa Kishia na kati ya baraza letu la Waislam la Tanzania BAKWATA chini ya mufti wetu Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Lakini vile vile mwaka huu wa 1400 iwe ni sababu ya amani katika ardhi ya Tanzania, utulivu katika ardhi ya Tanzania, mshikamano na upendo kwa Watanzania wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.